Kwa majina mimi naitwa Engineer Oscar Kiwale, ni meneja wa bodi ya maji ya Magadini Makiwaru, iko katika wilaya Siha mkoani Kilimanjaro.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa siku ya leo tulikuwa na zoezi la mkutano mkuu ambapo tunafanya mkutano mkuu kutokana na uchaguzi ambao tumefanya kwenye ngazi za kuchagua wajumbe wa maji vijiji. Tunawaita wote kwa pamoja, tunakuja kuchagua mwenyekiti, makamu mwenyekiti, tunachagua na wajumbe wawili wa kamati tendaji.
Mm.
Kwa mujibu wa katiba yetu, kamati yetu ya tendaji inakuwa ina watu 25. Kwa sisi bodi ya maji ya Magadini Makiwaru tunahudumia kata 10 na vijiji 29 ndani ya wilaya Siha, lakini pia tuna kijiji kimoja cha Elerai kiko mkoani Arusha.
Kwa majina naitwa Matata Matthew Mushi, ni mstaafu kutoka Hifadhi za Taifa TANAPA, ni staafu 2013 Februari. Kwa hiyo niko nyumbani, na katika maisha ya nyumbani niliingia kwenye siasa mwaka 2015, nikawa mwenyekiti wa kijiji cha Mendai. Nimefanya shughuli za uwenyekiti kwa miaka 7, nikaacha, nikawa naendelea na shughuli zangu za ujasiriamali. Kwa sasa hivi nimegombea nafasi ya wenyekiti wa bodi ya mradi wa maji wa Magadini Makiwaru, na nimepata hiyo nafasi kwa sasa hivi, na ni mategemeo yangu kuwa katika nafasi hii tutasimamia zile sera, katiba na vile vinavyotakiwa ili mradi usonge mbele. Vile vile tutahakikisha upande wa bodi wanakuwa wanafanya kazi kwa umoja, teamwork, alafu vile vile kuiunganisha na management ambayo imekuwa ina watumishi walioajiriwa ambao wanafanya kazi katika mradi huu. Majukumu yangu yote nitayafuata kama katiba inavyoelekeza, na vile vile nitahakikisha mradi unasonga mbele bila na zile changamoto. Kwangu mimi itakuwa kama fursa. Changamoto itakuwa kama fursa, maana lazima tutafutie majibu changamoto ambazo zipo kwenye miradi ya maji kwa wale watumiaji wa maji na vile vile ndani ya mradi. Inawezekana mradi ukawa na upungufu wa fedha, ndio maana mambo mengine yanapungua, lakini vile vile wananchi, changamoto zilizoko kwa wananchi zikatokana pengine na wananchi wenyewe au ikatokana na uzembe ambao unatokana na wale wafanyakazi wanaotoa hizo huduma kwa wananchi. Sasa hayo tutayatafutia dawa na tutayapunguza kwa kiasi kikubwa ili wananchi wapate huduma nzuri ya maji.
Naitwa Roda Daniel Shaw, kwa nafasi ya kazi ni mhasibu msaidizi. Nilianza kazi mwaka 2003, kufikia leo namshukuru Mungu ni kwa neema. Leo tumefanya uchaguzi, tumefanya mkutano mkuu wa uchaguzi kupata mwenyekiti wa bodi pamoja na kamati tendaji. Kikatiba muda wao ulikuwa umeisha. Kwa hiyo leo tumepata viongozi wapya na pia tumepata kamati tendaji mpya. Tunaahidi kushirikiana nao kwa 100%.
Kwa jina ni Raymond Mari, mjumbe wa kijiji cha Sanyahoye. Nimekuwa mshiriki kwenye hili zoezi la uchaguzi. Kwa hiyo zoezi limeenda vizuri sana, na sisi tunaahidi kabisa kufanya utekelezaji mzuri wa mradi wa maji.
Mhm. Tumeona pengine kuwa kuna mwenyekiti aliyepita
Kuna mwenyekiti alipita
na ambaye mmemchagua sasa hivi. Kwa nini pengine mmeamua kumchagua mwenyekiti mwingine tofauti na yule ambaye alikuwepo?
na ambaye huyu tulimchagua sasa hivi imetokana na sifa zake alizojieleza.
Mhm.
Tukazikubali, na huyu mwingine sio kwamba tumemkataa, isipokuwa imekuwa ni vizuri kwa sababu watapeana majukumu.
Mm.
Huyu alikuwepo na huyu aliingia sasa hivi.
Niwashukuru sana kwa maamuzi mlioyachukua, na mmefanya hivyo kwa lengo moja, ni kuhakikisha bodi yetu inakuwa Na sio kuwa imara tu, tunamtua mama ndoo kichwani kama rais wetu anavyosema. Nilikuwa mwenyekiti mwaka kasoro, nashukuru. Sasa nitashirikiana bega kwa bega na mwenyekiti wangu mliomchagua, na mmefanya vizuri, maana mmechanganya cheti cha ualimu daraja la 3A na diploma ya mali asili. Nafikiri mradi utakuwa nganga.